Mswahili.
Neno kipaji huenda likawa limebeba vitu vingi sana na tafsiri ambayo huenda wewe leo itaenda kukupa maana. Mimi naelekea huku wanapaita Jangwani Beach, kwa maana ya eneo lote hilo likiitwa Jangwani Beach pamoja na majina yake mengi sana. Huku naenda kumwona kijana mwenye kilo 62 kama sijakosea vizuri kwa siku ambayo niliyomuona kwa mara ya kwanza, lakini yeye ana uwezo wa kunyanyua tairi lenye kilo zaidi ya 400. Yawezekana ikawa pauka pakawa, lakini huku tutaenda kuona chanjagaa. Ukweli unaenda kutimia hivyo. Wakati najaribu kutafakuri kwa dhati nini ambacho kinachopatikana, kijana huyu ndani yake ana uwezo wa kiajabu. Ana uwezo wa kupanda juu ya hili tairi huku likitembea na akaruka kamba. Lakini alienda mbali akanistaajabisha zaidi, ana uwezo wa kumbeba mtu huku akitembea juu ya hili tairi, lakini bado akakimbia na vitu vinginevyo vingi sana. Mimi naitwa Babu Zembwela, chuma cha pua. Hii ndio Mswahili huku Uswahilini. Nampata Mswahili mwenzangu huku bichi. Niende nikayafahamu mengi sana. Kaa na mimi Jumatatu ya kipekee naenda kuonyesha kipaji cha Kiswahili na Waswahili ambavyo vile ninavyokuambia kila siku. Huku ndio nyumbani kwa kipaji. Babu Zembwela, chuma cha pua, kabali yao, ala moja kai panga mbili. Mimi ndio panga la huku Uswahilini. Maji ya dafu hayanywi kwenye glasi wewe. Twende. Come on.
Mswahili. Mswahili.
Njoo huku mwanangu. Oya.
Naam.
Mzee wa tairi.
Nishuke au?
Aliendeshe njoo.
Sawa.
Mimi sinaweza hii. Funga breki. Nilete kwa hapa. Uko juu.
Unachukua hapo au?
Nilete kwa huku mwanangu.
Sawa.
Ungeshuka tu. Shuka liendeshe lete. Liendeshe tende wapi juu pale. Ila kilo ngapi?
480.
480. Pale pale. Wewe mwenyewe kulinyanyua unaweza?
Ya.
Peke yako?
Ya.
Likilala chini?
Ya. I know.
Hebu twende. Hii si ya greda hii.
Dampa.
Dampa?
Ya.
Oya baraza, sogea bwana. Sije tena kakubadilisha jina. Twende. Lilaze.
Nilaze. Sawa.
Lilaze hapo. Nazi hapa.
Naanzia hapa hapa palipo nyoka.
Hapo huko eh? Sema siara. Bwana, hili umesema lina kilo ngapi?
480.
400?
80.
Wewe unaweza kuinua hivi?
Ndio.
Hebu inua.
Pande upi niinue? Pande huu, pande huu.
Liinue yani likae hivi, liinulie kwangu.
Weka chini. Rasa, tunaanza na wewe.
So poa.
Nyanyua tairi.
Kubali.
Peke yako.
Kubali.
Ah, mwachi. Una kilo ngapi kwanza Rasa?
Ah, mimi na kilo 59 bro.
59. Wewe?
62.
62. Tofauti ndogo sana. Nyanyua Rasa.
Najitahidi lakini sio poa bro. Brother.
Nyanyua Rasa. Uwezo wako umeishia hapo.
So poa bro.
Njoo kicheko. Jitahidi. Twende kicheko. Mgongo dashtuka eh? Ah, we bana eh. We mia King J hata singetaka ujaribu. Twende King J. King G, King J. Twende na wewe uko karibu na ardhi. Hiyo inanyanyuka kabisa King J. Twende kazi.
Ah, baba.
Bwana msanii vipi wewe kwa upande wako?
Mimi naweza nikatest kwa sababu wanasema hawezi jua, huenda nikaweza.
So poa.
Sasa unaona?
Eh?
Huenda nikaweza.
Njoo, leta nikushikie.
Ah, so poa.
Twende.
Kujaribu tena inawezekana?
Eh?
Kurudia tena?
Eh.
Hebu ngoja nijaribu.
Twende kazi. Mimi naumwa kiuno. Niishie hapo. Huyo amenyanyua inatosha. Hongera bwana.
Asante.
Mambo ya kufyetuana viuno hapana. Kaa hapo. Bwana unaitwa nani?
Naitwa Stanley Kabobo.
Stanley Kabobo.
Ndio.
Mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa Iringa.
Ndio maana hujazaliwa Dar es Salaam
Sio Dar es Salaam nimekuja.
eh? Lomi kazaliwa Iringa. Huyu bwana kala sana vitu vya asili Iringa. Iringa analima viazi lakini hawali sana chipsi. Huo ndio ukweli. Kula sana dona, ugali wa mtama na nini, chakula gani kingine kwa cha asili?
Sasa viazi, so chips, viazi vinapikwa.
Viazi vinapikwa.
Vinapikwa viazi, vinawekwa mbegu za maboga ndani ya viazi.
Mule ndani eh? Mbegu ya maboga inatiwa mule.
Zinatwangwa na hiyo rojo lake hatari.
Inatangwa inatiwa mule.
Hiyo msosi wake lazima na nguvu tu.
Sasa hapa Dar es Salaam mbegu za maboga zile anazitumia kwa ajili ya nguvu za kiume. Vijana sasa huyu Chuma kameramani wetu anazitumia sana, na yule Isaac producer wanazitumia kwa ajili ya nguvu za kiume, sio chakula.
Okay. Okay.
Ndio maana ukiwaambia hapa waungane wote walinyanyua hili.
Ndio.
Mimi nina taarifa nalo hili.
Okay.
Mwanangu Zola D ndio analinuaga na wewe, mpo wawili tu mwenye uwezo wa kunyanyua, si ndio?
Ni kweli.
Wengine wote waliojaribu kama mimi. Mimi hata kujaribu sitaki. Sitaki hata kujaribu. Mwaka gani umekuja Dar es Salaam?
2010.
2010.
Ndio.
Nje ya hili tairi unajishughulisha na nini?
Ndio itaidi. Nishusha ya biashara.
Una biashara gani?
Ufukweni hapo na ofisi ambayo nauza vinywaji, pia nakodisha nguo, nauza nguo za kuogelea.
Unauza za kuogelea na kukodisha kuogelea.
Ndio.
Mtu anakodi anaenda anaogelea, akirudi anarudisha. Na zile hazina magonjwa kule, kuna chumvi, magonjwa yanakufa moja kwa moja.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio dili yako.
Ndio dili yangu hiyo.
Hii umejuaje hii?
Hii kipaji ya tairi nimejua badala ya kuinua.
Kutembea juu ya tairi. Baada ya kulinua.
Nilivyopata sifa zake, hawainui watu wengi, pia mtu mmoja tu pia likikaa hapo kata miezi miwili tu analirukia tu juu. Nikasema ngoja jaribu kuinua. Kuna mtu mmoja nimekuta anafanya mazoezi kwenye kipande cha mtu. Alikuwa na tairi dogo ya hili. Nikamwambia mbona uinui lile? Akanambia achana na mimi, Sababu anampotezea tu muda. Nikamwambia naweza kaliinua nikalileta, maana ilikuwa ni umbali mrefu. Naweza kaliinua nikakuletea hapa. Utanipa 5,000 tu. Akaniambia sio 5,000, nakupa 10,000. Usililete hapa, kaliinua lisimamishe pale pale. Basi nikaenda pale, bahati mbaya au nzuri kwa kuna watu wengi. Sasa nikiwa nikijaribu kuinua pale, kiangalia mwili wangu, wanaambia wewe acha bangi, ulevi huo utakunya. Mimi sipendagi dharau kabisa. Nikasema ulevi, mimi pombe sijai kunywa. Kwa nikasema hamna, lazima niinue.
Ndio tofauti wako. Ndio tofauti wako na chopa.
Kwa akaniambia, nikapiga hesabu ile kauli kwamba mlevi, afu mimi sijai kunywa, hapana. Lazima tu niinue hivi, sipendi dharau. Kwa nikaliinua pale, wakashangaa sana. Ndo wakaanza kunipa sifa zake sasa kwamba hajawahi kufanyaje kuinua mtu.
Haijawahi kuinuliwa.
Sasa basi hii ndio ninachokifanya mimi, sababu napenda kufanya vitu ambavyo hawafanyi watu wengi. Ndio napenda hiyo.
Hiyo ndio sifa ya kwanza iliyokuja kwenye kuliinua tu.
Yeah.
Ndio watu bwana
Yeah, sababu yako ndio.
wewe wa ajabu.
Au baada ya kuinua nikawa nifanyia mazoezi kuliinua, kulisukuma, sababu lipo peke yangu.
Baada ya kuinua.
Ikaja idea ya kutembea juu sasa. Kwa sasa kaitembelea juu ili. Kweli nikaanza kujaribu ile mchanga umbali kama mita 30, naanguka nainua tena, naanguka nainua tena. Nikaendelea taratibu hivyo, nikawa na uwezo wa kutembea umbali hata kilomita 2 bila kuanguka. Ikaja idea sasa naweza karuka kamba hapa juu, kama naweza kutembea kamba zinaruka. Nikaruka kamba. Ikaja idea nyingine kama naweza kutembea hapa juu, kimbia speed, naweza kabeba mtu juu. Ikaja idea kubeba mtu juu, nikajaribu kubeba mtu juu, ikawezekana. Hivyo.
Kwa hiyo hujajifunza kokote na una mwalimu
Sijifunza kokote. Sina mwalimu.
aliyewahi kukufundisha hivyo vitu.
Sina mwalimu anafundisha vitu, ila tu ninapokaa ile tairi, teacher wa gym huwa anisupport, ananitia tu moyo. Ananitia tu moyo bwana, vizuri.
Ili tairi linakaa karibu na gym huko.
Yeah.
Kuna teacher ya gym hapa anatia jamu.
Kuna teacher gym.
Zamani ulikuwa unacheza sarakasi
Hapana, sijawahi kucheza.
hata kidogo?
Sijawahi.
Kwa hiyo hivi vitu yani vimekuja tu, wewe mwenyewe umeona inawezekana, hii ikabadilika ikawa maisha.
Yeah.
We baba, alhamdulillah. Tanga kuna dawa inaitwa muku. Wanachanjia kule Tanga kule. Unaweza kunyanyua kitu ambacho watu wengine hawawezi kunyanyua, na unaweza kupambana na idadi ya watu ambao mtu mwingine yeyote hawezi kupambana nao, na unaweza ukaamua bwana, mimi nimeshika hapa mti, pigeni garagazaneni, labda mng'oe mti ndio mtaondoka na mimi. Wewe umewahi kuchanjiwa dawa yoyote ya kimila hivi?
Inatokeaga. Sijawahi kuchanjiwa. Ila watu wanaamini nimechanjiwa. Kuna mzee mmoja Mpemba juzi juzi hapa, ni mvuvi, akaniona akiwa na wenzake, wenzake akawa ananishangaa ninapotembea juu. Na wenzake wananijua kwamba nainuaga peke yangu. Yeye mzee akamwambia twendeni huku yahe, mnamshangaa mtoto janja janja ile. Hamna lolote pale.
Yaani mchawi mchawi.
Mimi mchawi mchawi, hamna lolote, siinuagi mimi pale, wanainua watu wengine. Sasa kama nyinyi mnaona yule mtoto ana nguvu, mleteni kwangu mimi, nitamkomesha. Basi haja kuniambia mzee amesema toa laki, uende ukainue mbele yake.
Ukaenda.
Nikaenda nikafika pale nikaliweka yuko sasa, inua sasa. Lakini kabla ya hapo ashaambia story kwamba yeye huko Pemba kuna mabelu ya manguo, habebi mtu mmoja, baba watu watatu wanne, lakini kuna mtu akabeba mtu huyu.
Mmoja.
Kumbe yule mzee yule mtu akabeba mmoja anawaita wenzake, anabeba nyinyi watatu mwa pembeni, ndio mnabeba, yeye abebi. Kimazingira kiuchawi uchawi. Sasa akajua na mimi ninavyoinua siinui mimi, nyinyi wa pembeni mnaoangalia ndio mnainua. Basi ikafikisha pale nikainua, akasema hapana, mtoto janja janja huyo. Kanipa hela, kanipa laki. Sasa nimekubali, lakini mtoto janja janja nitamkomesha bado. Kwa akaamini labda uchawi wangu umezidi.
Umezidi uchawi wake. Linakuingizia kipato kiasi gani?
Kipato yananiingizia. Saizi kwa sababu hii location nayoishi mimi, watalii wanakuja, wakipenda wanatoa hela. Lakini mwanzo kulikuwa kuna ubishi, mtu akiliona anataka kuinua, anaweka hela, anashindwa.
Nakiana kidau.
Sasa hizi wameacha.
Wanajua unawapiga.
Wameacha hela.
Ulikuwa wao unaweza kuinua laki kwa laki.
Eh?
Sio poa.
Njoo.
Sio poa, lazima toke nyongo. Lazima nyongo, lazima nyongo itoke.
Eh?
Hiki kitu moto. Hiki kitu. Ah, balaa.
Oya. Watu wote wa shida kunyanyua hii.
Unanyanyua sasa hivi.
Eh?
Brother, mimi naenda uchi mpaka posta.
Nenda uchi kabisa alafu nyanyue.
Kiibeba hii.
Kwanza anza na uchi alafu nyanyue kabisa.
Anyanyua. Ndio aligia mate. Eh? Nini?
Pesa.
Eh? Ah, njoo njoo. Njoo. Nyanyua kwa chukue nini? Nyanyua.
Njongo mlikiti.
Eh.
Chupi mkanika.
Nini?
Chupi mkanika.
Chupi imechanika vipi bwana? Nyanyua chupi imechanika ndio ya kwako ya kwanza. Nyanyua. Wewe umekuja hapa na vishindo vingi sana.
Mpaka tusukuma pembeni.
Twende. Twende. Come. Come. Come on.
Nyanyuka.
Eh?
Nyanyuka.
Eh?
Sio uongo kweli.
Aliendi bro hilo.
Eh?
Aliendi. Yaani hilo kwa mkali.
Oya wana. Wote mmeshindwa.
Aliendi.
Oya Bigi njoo. Njoo Bigi. Watu wadogo hao. Njoo mwanangu. Watu wadogo hao.
Bigi kaja.
Mambo vipi mwana?
Bigi atusaidie.
Fresh. Eti anasema ili alinyanyuki.
Naweza kunyanyuka lakini sio kwangu mimi.
Eh?
Kwa mzoefu.
Wewe uwezi?
Mimi siwezi.
Ushawahi kujaribu?
Naweza nikajaribu.
Jaribu.
Mara kwa umeninyanyua. Mara hilo.
Sura chuma. Whoop. Eh? Bigi vipi?
Kuna babu nyingine hii hapa.
Njoo mbavu, njoo.
Sio babu. Babu hizi hapa zimepangana unajua.
Njoo. Njoo, njoo mbavu. Njoo test, njoo mwanangu.
Sio bana.
Njoo, wao tunaona afya zao.
Sio bana
Oya bouncer, njoo mwanangu, watu wadogo, njoo njoo. Njoo ujaribu, mpe mtu sileni kushikia simu. Eh, mpe mwanangu, njoo. Oya, mbavu hii hapa hii.
Mbavu.
Eh. Una kilo ngapi?
Nyama.
Kilo 85.
85 eh? Una kilo ngapi?
62.
Twende kazi.
Mbavu.
Twende mbavu. Oya, umeona mbavu hii? Twende kazi mwanangu. Naona gari hata suruali kichanika hamna tatizo. Hop. Hop. Eh?
Ngoma nzito.
Eh?
Ngoma nzito.
Ah, bwana bodi.
Au kuna mawe ndani.
Nini? Kagua, kagua. Kagua vizuri.
Au umeshonea chini.
Kagua freshi.
Ngoja nijaribu.
Twende kazi bodi. Unajua nani mwanangu?
Naitwa Maximilian.
Maximilian. Twende kazi bodi. Twende mwanangu. Eh?
Kali baba.
Umesema una kilo ngapi?
85.
Una kilo ngapi?
62.
Nyanyua hiyo. Kaa hapo bodi na wenzio.
Hey.
Bibi, mbona mnaleta makofi wanangu?
Halo, lazima pigie makofi. Hiyo inakuwa ni dharau.
Lilaze tena. Lilaze tena, lilaze tena.
Laza tena, laza tena.
Lilaze tena. Lilaze tena. Mlikuwa mnasema oh, kuna uchawi, sisi tunalilaza tena. Una kilo ngapi kiaruzi?
Na kilo 81.
81.
Ya.
Una 60 ngapi?
62.
62. Twende kiaruzi. Twende mwanangu, taratibu, haihitaji haraka. Taratibu kiaruzi. Hop. Eh? Jaribu tena. Asi nimelilaza hapa upo kiaruzi. Eh?
Nzito sana.
Wewe una kilo 80 ngapi?
81.
81.
Eh.
Wewe bwana una kilo ngapi?
62.
62. Njoo.
Njoo usiongelee mbali.
Mbavu njoo. Unasema? Umegundua nini?
Mbea wewe.
Eh, umegundua nini?
Ngoja nijaribu kunyanyua.
Twende kazi.
Lakini umeamini kwamba halina uchawi wala nini?
Kweli ni kweli.
Na huu ndio upande uliokuwa chini. Twende kazi. Makofi kwa Maxi. Hop. Makofi kwa Maxi.
Wewe sio mtu. Wewe sio mtu. Sio mtu jamaa.
Kwa Max unasema kusema?
Vipi?
Ana jambo. Ana jambo.
Jambo gani? Kwa mfano, wewe unawaza jambo gani?
Jambo gani? Sema ukweli. Sema ukweli wako. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Ah,
Haiwezekani. Wewe kila gumu kama hivi. Hapo jamaa kanyanyua kawaida.
Subiri, subiri, chuma kimekuja hiki hapa. Twende mwanaume. Twende mwanaume.
Wewe.
Hop. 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 Njoo kidogo brother.
Usikachukuliwa analingana.
Mswahili.
Hongera sana.
Asante.
Mimi nikupongeze sana na unaweza kuwa ni mmoja kati ya Watanzania wachache niliokutana nao wenye vipaji mbalimbali. Naomba nikiri hilo.
Shukrani.
Bwana, hii ni tairi inapatikana maeneo haya ya ufuko. Bichi inaitwaje?
Jangwani Beach.
Jangwani Beach eh? Maeneo haya ya Jangwani Beach, na huyu mwamba yupo tu. Daima milele. Wewe uje hapa kama unabisha alipo hili. Unaweza kuinua, unaweka naye kidau. Ukishinda kuinua barida, hela yako imepona. Ukishinda unampa hela yake, yeye atainua. Mimi naitwa Babu Zembwela, huku ndio Uswahilini bwana. Leo nimekuja bichi kabisa ya Waswahili, Jangwani Beach. Nimekuja kutamba huku na moja kati ya Tanzania Mswahili kabisa mwenye kipaji chake ameendelea kuonyesha uwezo mkubwa. Ni si sana wizara inahusika na masuala ya sanaa. Wapo Watanzania wenye uwezo mkubwa wa kuipeperusha bendera yetu katika staili zote. Zote sanaa ziko za aina mbalimbali. Hivyo yani, mimi niseme nini sasa? Natamani sana kujaribu, ila tatizo moyo haujakubaliana na mwili na akili haijafungamana na kiungo chochote kwenye usubutu wa hili. Naitwa Babu Zembwela, chuma cha pua kabali yao. Ala moja ikae panga mbili, mimi nitapanga la huku Uswahilini. Leo niko Jangwani kwenye fukwe ya Waswahili. Ebana, huyu hapa mwamba mwenyewe. Anapatikana ufukwe huku wa Jangwani. Inaitwa Jangwani Beach. Tukutane tena hapa Jumatatu nyingine ijayo kama ya leo, nikiyafanya mengi mazuri matamu. Vipaji vya Waswahili vimefunikwa huku. Babu Zembwela, chuma cha pua, kabali yao. Ala moja ikae panga mbili, mimi ndo panga la huku Uswahilini. Chao.
Mswahili.
Mwamba anaruka kamba ujue juu ya hili. Na hiyo unaweza kaenda umbali gani? Hiyo kuruka kamba unaweza kaenda umbali gani? Na hapa ndio umesema unaweza kumbeba mtu hapa hapa juu. Ah, lete kamba. Nione unambebaje huyo mtu.
Panda juu, panda juu, panda juu. Haya.
Tuliachie.
Mimi nipo tayari.
Haya.
Jilegeze mikono. Naanza.
Haya, twende kazi.
Usijikaze. Mikono imekaza.
Mpemba kujampu inaruhusiwa na sio uanguke na mtu. Unajampu kimpango wako, yeye akijampu huku na wewe rukia huku.
Mimi nitakwambia.
Oyo, watu na vipaji vyao, kuda na deki. Eh bwana, mwanangu, nimekubali. Nimekubali baba. Mwamba huyu hapa. Oyo, oya Mswahili, nimekubali mwanangu. Nimekubali baba.
Ah, sawa.
Nimekubali.
Sawa.
Nimekubali mwanangu. Luka Mpemba, luka Mpemba. Mpemba nini unataka kujidakia kwenye tairi?
Ruka ruka, pisha pisha pisha.
Luka chini. Watu wote mbona jaribu, huja mbona jaribu, mjaribu nini? Hapo mambo kujaribu jaribu labda kula nini? Eh bwana mwanangu, nimekubali.
Okay.
Nimekubali baba. Sina ubishi. Mimi ni nani nisikubaliane na kipaji hiki cha Mtanzania mwenzangu? Bwana, rudi huku, rudi huku. Rudi huku. Rudi huku nilipo. Tajaribu Mungu akipenda, ila si leo. Leo chukulia tu Mungu hajapenda.
Mswahili.
Mwanangu, salute sana.
Shukrani.
Bwana, chuma hiki hapa. Mimi nishafanya kazi yangu. Mimi niseme nini sasa? Naitwa Daraja na waunganisha Waswahili wote na ninyi watoa maamuzi. Fanyeni jambo kwa kijana huyu. Hichi ni kipaji ambacho kipo huku. Ana kilo chache sana, akizibeba kilo nyingi hapa, lakini uwezo mkubwa wa kuruka kamba juu ya tairi hili na akifanya vitu vingi sana. Mimi naweza kuruka kamba, lakini sio juu ya tairi. Taruka hapa hapa tu. Juu ya tairi namwachia huyu bwana aendelee na tairi lake. Umri wangu mifupa inachelewa sana kuunga, takuwa mmenielewa. Babu hapa. Saluti mwanangu, umetisha sana.
Shukrani. Shukrani.
Ili hapa bwana tunalipeleka wapi kule sasa?
Narudi.
Twenzetu mwanangu. Shughuli yetu imeisha. Kuda dadeki.
Mswahili.